Wafalme wanakwenda vitani.
Daudi alimtuma Yoabu na maafisa wake pamoja na Waisraeli wote kupigana.
Ndiyo,
Nao waliteka nyara Waamoni na kuuzingira mji wa Raba.
ndiyo.
Lakini Daudi alibaki Yerusalemu.
Inamisha uso wako tuombe. Baba, wakati huu tunahitaji kumsikiliza Mungu. Katika kitabu hiki cha Samueli wa pili sura ya 11. Naomba fungu hili katika mianzo hii ya mwaka litupatie mambo ya kujifunza. Hata hivyo linazungumzia mwanzo wa mwaka, na sisi ndio tumeanza mwaka. Tusaidie maisha yetu yawe tofauti sana na kinachozungumzwa katika aya ya kwanza ya Samueli wa pili na sura ya 11. Katika jina la Yesu, amina.
Amen.
Ukitaka kujua vizuri usome sura ya 10 ya Samueli wa pili. Sura ya 10 inaonyesha kulikuwa na vita baina ya Waisraeli na mataifa mengine, na mojawapo ya mataifa hayo ni Waashuru, Waamoni, Wamoabu, Wafilisti. Sasa walipokuwa wanapigana vita katika sura ya 10, ile vita Daudi alikuwa vitani, ile sura ya 10 akiwa anaongoza jeshi. Ikafika kipindi ambacho ni cha mvua, ambacho walikuwa wawezi kupigana vita. Kwa hiyo kawaida wakarudi nyumbani. Sasa waliporudi nyumbani, mvua ikaisha. Mvua ikafanyaje? Na mvua iliisha. Wakati huo Daudi amerudi Yerusalemu, na wale mataifa ya Kifilisti, Waamoni, Wamoabu na wenyewe walirudi wapi?
Jerusalem.
Mvua kawaida inapotoweka, inapoisha, mataifa yanaanza tena vita. Ndio sasa sura ya 11 na kwa Wayahudi ama Mashariki ya Kati, vita inapopiganwa ambaye